Karibu Dr. Nilikuwa nataka kidogo tuangalie kwenye ile kongamano letu linalokuja kubwa hili.
Kongamano.
Sababu Tanzania tumepewa baraka kubwa na kwa sababu Afrika tuna changamoto zetu zinafanana zote. Kwa hiyo mahitaji yetu ya teknolojia yanafanana.
Kabisa.
Kwa hiyo tunazungumza vitu ambavyo tunaelewana. Tukizungumza changamoto zetu kuna kutafuta suluhisho, basi ni tunaongea lugha moja.
Ni kweli kabisa. Hili kongamano ni kongamano la aina yake kama nilivyosema, kwetu sisi ni kongamano la 8, lakini haya mashindano ya Afrika ya vijana kwenye eneo la akili mnemba na robotic ndio mara ya kwanza, na ndio mara ya kwanza inaanzia Tanzania. Sasa umeelezea vizuri kwamba changamoto zetu katika nchi nyingi za Afrika kama zinafanana fanana, lakini kwenye tehama kwa kawaida wanasema aliyechelewa anaweza akaenda kwa haraka zaidi kuliko yule mtu aliyekuwa mbali, kwa sababu ukiwa umeenda mbali sana, ukiwa unafanya mabadiliko, ina maana hayo mabadiliko yanahusiana na kubadilisha mifumo mingi. Yule anayeanza anaweza kaenda kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa katika akili mnemba tuna uwezo wa kwenda kwa spidi kali. Kwa mfano, mahakama ya Tanzania inatumia akili mnemba na imekuwa inatumia akili mnemba miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi. Na hiyo kampuni ambayo imefanya na mahakama ndio tunaingia nao sisi makubaliano ya kitaalamu kutengeneza ule mfumo niliosema unaitwa Swahili Language Model. Yaani mfumo ambao unaweza kusaidia robot kuzungumza Kiswahili vizuri. Sio katika zile changamoto ambazo mliziona mwanzo kwamba anakuwa anazungumza.
Tulipana ile inaeleweka.
Kwa hiyo tukitengeneza hiyo atakuwa anazungumza kama robot anavyozungumza Kiingereza. Ni kwa sababu alishatengeneza hizo. Kongamano hili pia litakutanisha wataalamu wengi duniani, wataalamu wa usalama mitandao ambao wenzetu wa Marekani wamemleta mtaalamu wao mkubwa, atatoa mada na atakutana na wataalamu wetu kwenye kudiscuss hilo. Kuna wataalamu wa mambo ya satellite na space science kadhaa kutoka Umoja wa Ulaya watakuja. Kuna wataalamu wetu sisi tulikuwa nao hapa, kuna wataalamu kutoka South Africa, kuna wataalamu kutoka Asia. Kwa hiyo wataalamu kwa ujumla watakuwa ni wengi sana. Lakini kumbuka hili ni kongamano ambalo linakutanisha wataalamu wetu. Kwa hiyo sio tu kwamba tunaenda pale kusikiliza, tunaenda pale kujadiliana ili kuweza kujua changamoto zetu zipi na jinsi gani ya kwenda sawa. Na kuhusiana na masoko sasa ya kikanda kama East Africa, tukiangalia na soko ile huru la Afrika, sisi pia tutakuwa tunaangalia fursa gani ambazo tunaweza kuwa nazo kuzipata haswa katika hizi kampuni za startup za vijana wetu. Kwa sababu kama mwanzo nilivyosema, startup sisi tunaona kwamba ndio kama jeshi letu la kwenye uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali, kumbuka, nchi inapimwa nguvu zake kwa startup ngapi ambazo zinatoa huduma, ambazo zinatoa huduma nje ya mipaka yake. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tutaviangalia katika hizo siku 5. Na katika hizo siku 5 kuna siku maalum kabisa mahususi tumeweka kwa ajili ya kujadili mafanikio, changamoto wanazozipata wanawake kwenye tehama, ili tuweze kujua jinsi gani tunaenda sawa. Kwa sababu katika uchumi wa kidijitali sasa hivi haitakiwi mtu aachwe nyuma. Siku ya pili tutakutana na vijana na wenyewe tutaangalia mafanikio yao na changamoto yao katika maeneo haya ya AI na eneo robotic. Kwa sababu kumbuka AI ndio maisha sasa hivi ilivyo.
Ni kweli.
Usipoandaa watu na kuchukua fursa katika eneo hilo, huko mbele inaweza kuwa ukawa tu wewe ni mteja wa huduma za watu wengine milele, ambao hiyo ni hatari.
Ni kweli.